Mpendwa ambaye tuko pamoja ama unaungana nasi katika ibada hii kwa njia yoyote siku ya leo, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu nikiitwa mtumishi wa Mungu Deus Ndalechi nikitokea hapa Dar es Salaam, na Mungu wa mbingu na nchi aliyetupa kibali cha kukutana hapa, nina hakika anao ujumbe mfupi kabisa wa kusema nasi katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayo furaha kukukumbusha na kusema nawe kuhusu ujio wake Yesu Bwana wetu, na hivyo ujumbe wetu una kichwa kisemacho Mfalme wa Amani. Andiko la msingi linalotuongoza leo linapatikana katika kitabu kile cha Isaya sura ya 9 na mstari wa 6. Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Ndugu yangu ambaye Mungu amekupa neema kusikia maneno haya, kama tulivyoona katika Biblia, tunamwona Isaya akiwa anatueleza sifa kuu nne ambazo anakuja nazo mtu aliyetabiriwa hapa, na Biblia inatuonyesha huyu anayetabiriwa hapa ni mtoto. Ni sawa, kwa sababu Isaya aliyatoa maneno haya miaka zaidi ya 700 ikapita, na ndipo unabii huu ulikuja ukatimia. Ni wazi kwamba aliyetabiriwa hapa ama mtoto aliyesemwa hapa ni Yesu Kristo, na sote tutakubaliana. Maandiko yanasema kwamba kwa ajili yenu, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, na swala alikuwa tu kwamba amezaliwa, lakini Biblia ikafafanua kwamba tumepewa mtoto mwanamume. Huyo mtoto sio tu kuwa kazaliwa, lakini tumepewa. Na anaendelea kwa kutuonyesha kwamba na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa. Katika kipindi hiki, kama nilivyosema, ni kipindi tunajiandaa kukumbuka ama kusherehekea kwamba aliwahi kuzaliwa mtoto katika ulimwengu huu au katika dunia hii. Huyu mwana aliyezaliwa alikuwa ni mwana pekee kwa wakati huo, ingawa sasa hatumtambui tena kama mwana pekee bado. Kwa nini? Kwa sababu yeye sasa mambo yamebadilika, amefanyika kuwa mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi kwa mujibu wa maandiko katika Biblia yetu. Kwa sababu wakati anatolewa na Mungu akiwa anazaliwa yeye, hapakuwa na mtoto mwingine wa Mungu zaidi yake. Lakini leo kupitia imani na kazi yake aliyoifanya pale msalabani, Biblia inatuambia nasi tumezaliwa kuwa watoto wa Mungu vile vile tumefanyika watoto wa Mungu. Biblia inasema wote waliompokea yeye sasa baada ya kuzaliwa, waliompokea yeye wamefanyika watoto wa Mungu. Na sasa sisi tunachohitaji ni kitu kimoja, kujiuliza, je, tumempokea au bado? Biblia inasema tumepewa mtoto mwanamume. Ukipewa kitu, swali la kujiuliza, unatakiwa kufanya nini?
Bila shaka wengi mtaniambia, nikipewa kitu ninachotakiwa kufanya ni kupokea nilichopewa. Je, umeshapokea kile ulichopewa? Umeshampokea yule mtoto mwanamume uliyepewa? Huyo Yesu uliishampokea ama la? Kama bado hujampokea, hujachelewa. Wakati ni sasa, maana tunaambiwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Je, wewe umempokea ama bado hujampokea? Kama bado hujampokea, wakati ni huu tulio nao sasa. Sijui, yamkini una kanisa liko karibu nawe unaloweza kupata nafasi hii adhimu, mbingu iliyokukirimia, kwa sababu unapofanyika mtoto wa Mungu unasababisha yule mfalme wa amani aweze kuishi pamoja na wewe na kutawala pamoja na wewe popote unapokuwa. Tunapozungumzia mfalme wa amani tunamaanisha nini? Tunachokisema hapa tunaposema mfalme wa amani, kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwenye amani. Yeye ni mwenye amani. Yeye ni mwenye amani. Anaweza kuachilia kitu ambacho hatukuwa nacho kwenye maisha yetu, na hicho ndicho tunachotaka kitokee katika hiki kipindi tulicho nacho. Kusema ni mfalme wa amani, maana yake ni kuwekwa huru mbali na utumwa. Yeye anategemea atuweke sisi huru mbali na utumwa wa kila aina. Ndio maana anatutaka tuweze kumpokea yeye, anatutaka tuweze kumpokea kwa sababu tumepewa. Unapopewa